Yes, bana mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Kamtu TV na mbele yako ni Malaika wa Simba. Hatimaye ile mechi ambao wana Simba waliitolea macho kwa wingi sana, wakasema kwamba huenda ikaleta matumaini ya ubingwa ndani ya viunga vya Msimbazi. Hatimaye leo imepigwa na Dar es Salaam Young Africans ameibuka mshindi dhidi ya Azam FC, lakini pia Simba ameibuka dhidi ya Mtibwa. Tuanzie hapo kwanza. Matumaini bado yapo au mmeshakata na tamaa tena?
Hatuwezi kukata tamaa kwa sababu katika mtu yoyote mwanamichezo tulishajua kwamba Azam tayari walishakuwa katika mission moja. Mchezo wa nusu fainali ya CRDB tuliweza kuangalia vizuri na pia kuna vitu tukaviona kwamba tayari wameingia makubaliano. Kabla ya nusu fainali tuliamini kwamba kuelekea ubingwa wa ligi kuu, yani Yanga ana asilimia kubwa kuweza kupoteza dhidi ya Azam na Chobwedo ambaye ni TRA. Lakini baada kuna mambo tumeyaona tukajua kabisa kwamba tayari kwamba wanasema kwamba unga umeingia mchanga. Kwa hiyo tayari Azam leo alichokifanya ndio kile ambacho alichokubaliana.
Kwani amekosea wapi leo Azam?
So amekosa katika maeneo mengi sana. Tumeyaona sisi wenyewe kwa macho yetu, lakini pia kabla mechi na pia kuna video zimetembea, sawa. Tumeona namna ipi walivyokuwa wakinongonezana viongozi kwa viongozi, lakini pia wachezaji kwa wachezaji wa Yanga na wa Azam kabla mchezo hujaanza. Lakini pia tumeona namna kikosi Ibenge alivyopanga kikosi chake, akamwacha mshambuliaji ambaye ni hatari zaidi ambaye ni Jesse Kitambala, lakini mwisho wa siku akamwanzisha anaitwa sijui nani Konko, sijui simuelewi, Ngita, sijui Ngita.
Ngita.
Ngita mchezaji ambaye kwamba akiwa anakimbia anaonyesha kabisa ni mchezaji ambaye alishawahi kubemendwa enzi ya utoto wake. Sawa, hana afya miguu wala afya ya nini. Mwisho wa siku Ngita ameweza kupoteza nafasi za wazi takribani 4 katika kichwa chake na miguu yake, clear chance. Kabla ya Yanga Africa hajapata goli lake la kwanza, tayari Azam FC kupitia mshambuliaji Ngita amepoteza nafasi za wazi 4. Kwa hiyo nafasi zile Ngita tunamjua sisi sio yule. Kwa hiyo maana yake tukaamini kabisa kwamba ni kweli kwamba hii ni mission kwa mission. Na ndio maana tunasema kwamba tuliyajua, ila bado kuna jambo lingine limeenda kunishangaza tena.
Jambo gani?
Arajiga ni miongoni mwa marefari ambao wanaongoza kuifanya ligi ya Tanzania ionekane mbovu.
Kivipi?
Alifungiwa kimya kimya na bodi ya ligi pamoja na TFF kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Azam FC. Mchezo ulifanyika pale uwanja wa Azam. Arajiga baada ya kufungiwa amekuja kufunguliwa kimya kimya, mechi anaenda kuchezesha dhidi ya Azam pamoja na Young Africa. Na bado tena amechezesha mchezo huu tena wa kwanza kabisa katika macho yake. Anaenda kuchezesha mchezo tena wa ovyo ambaye haijawahi kutokea. Sijajua mimi Arajiga viongozi wa bodi ya ligi, sijajua mimi Arajiga viongozi wa TFF, sijui akina Wallace Karia, sijui yani rais wa mpira nchi hii, sijui yeye anawaza nini juu yake. Ila mimi niseme kitu kimoja, kinachoendelea kwa uwezo na performance ya Arajiga ndiye anasababisha ionekane ligi ya Tanzania ni kichwa cha mwendawazimu.
Kivipi?
Sawa. Kila mechi lazima afanye utumbo, lazima afanye vitu vya hovyo. Leo anaenda kutoa penalty ambayo hata kipofu, yani kipofu asiyoona, hawe anasikiliza tu ili aweze kutoa penalty. Penalty mchezaji yeye ndo ameucheza mpira, alafu madamu huyu ameanguka anakuambia ni penalty. Who are you? Who are you by the way, Arajiga? Kwa nini kila siku awe Arajiga? Yaani kwa nini kila siku iwe Arajiga? Huyo Arajiga ni nani? Uwezo wa Arajiga mimi niseme na Arajiga, bodi ya ligi tunawapa onyo.
Unaipa onyo bodi ya ligi.
Bodi ya ligi mimi nawapa onyo. Mechi Arajiga, mechi yetu sisi ya Simba tunaomba kae mbali kabisa. Yaani tunaomba kabisa mechi ya sisi Simba tunayecheza, sijui fainali ya nini CRDB, wakituwekea Arajiga, na hapa onyo bodi ya ligi. Niko serious. Niko serious, na hapa onyo bodi ya ligi na TFF. Wafanye wafanyavyo, wasituletee huyu refari Arajiga. Mwisho wa siku Arajiga atajikuta anaingia kwenye majuto milele.
Tutakachomfanyia Arajiga hata sahau maisha yake yote mpaka kaburini. Kwa sababu tumemuona Arajiga sio refari ambaye anaweza kutimiza wajibu wake na sheria za zile sheria 18 za mpira, yeye hizo kwake hazipo. Huyu akifanya faulu anampa kadi, huyu akifanya faulu atoe kadi. Kwa nini? Kwa hiyo leo nimeshuhudia mambo mawili. Jambo la kwanza ni maadhimisho au maadhimio ambayo waliyofanya Yanga Africa dhidi ya Azam FC. Lakini pia nimeenda kuona tena jambo la pili kwamba refari Arajiga kwa mara nyingine anaingia tena mchezo wa Yanga wa maamuzi, anaenda tena kufanya utopolo yani utopolo na usuni uko sasa sielewi, yani anafanya vitu vya ovyo sana.
Sasa Malaika, tukihamia kwenu Simba Sports Club mmeondoka na ushindi wa goli 3 dhidi ya Mtibwa. Hebu tuambie sasa, matumaini bado ya ubingwa yapo? Bado mechi mbili, mnahisi matumaini bado yapo?
Mchezo wa mpira miguu ni mchezo ambao huwezi kusema kwamba sasa bado mechi mbili mtu anaongoza pointi mbili, huwezi kusema kwamba tayari kwamba mtu ameshachukua ubingwa. Mchezo wa mpira miguu hauko hivyo kama watu wanaofikiria. Ila wakizungumza kwa mahaba na mapenzi yao watasema kwamba tayari Yanga Africa ni bingwa. Ila mimi Malaika wa Simba nakwambia ndugu, nawaambia na pia Tanzania, wewe unanioji mwandishi wa habari, sunitosuka mtu sijui.
Ndio.
Ninawaambia Tanzania, kazi ubingwa bado.
Ubingwa?
Ubingwa bado. Yaani mpira wa miguu usipoangalia kwamba Yanga Africa ataenda kung'ang'aniwa, yani ni sawa na maiti kumng'ang'ania mwoshaji. Ipo mechi kati ya TRA au JKT. Mimi nakuhakikishieni mechi hii niliwaambia, mkirejea video zangu za nyuma nilisema kwamba mechi ya Azam na Yanga, Yanga atashinda. Ila kuna mechi ambayo Yanga ataweza kupoteza hata amini katika macho yake. Na hiyo mechi ni ipi? Subirini maajabu ya mpira wa miguu utaenda kujitokeza, lakini mimi nahakikishia Yanga msimu hawezi kuwa bingwa aklai.
Mbona unaongea yani kwa
Na nasema hivi, mimi nahakikishia kabisa, nasema kabisa kwa pia ni dhambi. Ila mimi nakwambia Yanga Africa mwaka huu hawezi kuwa bingwa wa NBC. Mimi nakuhakikishia hawi bingwa. Na mimi nakwambia watu wote katika nchi na duniani hawataamini haya maneno mimi naongea mimi. Hawezi kuwa bingwa Yanga Africa msimu huu.
Msimu huu.
Msimu huu hawezi kuwa bingwa. Yaani atake asitake, Mungu amenipa kibali cha kuona hawi bingwa. Na maneno yangu hayo natakiwa myafazi. Myafazi.
Bado mechi mbili.
Myafazi ya maneno. Sio ni nzuri eh? Tumebakiza mechi mbili, Jumamosi mtanange.
Wote uwanjani.
Sawa, hapa KMC na Young Africa. Narudia kusema yajayo yanafurahisha.
Lakini pia na wewe una mpinzani mgumu ambaye ni Singida Black Stars.
Mimi kweli tukizungumza kimpira, Singida Black Stars ni miongoni mwa timu ambazo zinaweka challenge sana akicheza na Simba. Ila sio Singida ni timu ambayo anaweza kumfunga Simba. Ni timu ambayo inampa challenge kidogo, yani inampa kidogo na yeye Simba achangamke, lakini sio Singida Black Stars eti ni timu ambayo inaweza kumstopisha mnyama Simba Sports Club eti kwenda kuelekea kuchukua ubingwa wake katika nchi hii. Singida Black Stars bado hajazaliwa, labda Singida ife halafu izaliwe upya. Sawa? Yani Singida wote kwamba ife, wachezaji wote wafe na uongozi wao wote wafe, alafu iundwe Singida mpya izaliwe upya, labda inaweza kumstopisha mnyama Simba Sports Club asiende kuchukua ubingwa wa NBC msimu wa 25 26. Yani hiyo Singida bado haijazaliwa, ila mchezo utakuwa ni mzuri. Mchezo utakuwa ni mzuri. Ila kwamba sitegemee kwamba eti ataenda kwamba kwenda kumstopisha Simba. Singida tunajua Singida ameingia kwenye siasa ya Yanga Africa. Singida alikuwa nafasi ya 3, Singida akawa nafasi ya 4, Singida sasa hivi yuko nafasi ya 7. Kwa hiyo amekubali kuingia kwenye siasa ya Yanga Africa. Leo hii Singida amekuwa kama ni timu ambayo haina uwezo, haina kila kitu. Yaani ni sawa na Mtibwa Sugar ambayo tumewafunga leo. Kwa hiyo Mwandishi wa habari, nikwambie tu kweli, mchezo wetu na Singida tunaenda kushinda. Mchezo utakuwa mzuri, lakini tunashinda. Tunachofurahi tunapocheza na Singida, Singida huwa ana tabia sawa ya kuonyesha kama na yeye na pia ni mkubwa. Pale ndipo anapenda huwa anaumiaga zaidi. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na mchezo wangu wa Singida Black Stars. Narudia kusema sina wasiwasi na mashaka na mchezo wangu wa Singida Black Stars. Ninauona mchezo ambao ni mzuri, lakini pia Simba tunaenda kuibuka kuwa washindi katika mchezo huu.
Shukrani sana Malaika.
Asante sana.